Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, na kusalimu kwa jina lake takatifu popote pale ulipo duniani. Mtazamaji wa ZumaridiNews TV, mimi ni Yohana Gervasi nikiwa IKULU takatifu ya Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, Bugugu Mkolani, Nyamagana, Mwanza, Tanzania, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya ibada ya Jumapili ya Agosti 6 mwaka huu wa 2017. Siku ya leo semina takatifu imeweza kuendeshwa katika madhabahu takatifu ya Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, katika hekalu takatifu Iseni Nyamagana, Mwanza, Tanzania. Yeremia Rukaga ni miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa kuhudhuria semina hiyo, hivyo anakwenda kutujuza nini ambacho kilipata kufundishwa na kutamalaki katika semina takatifu. Mtumishi wa Mungu Yeremia Rukaga, wewe ni miongoni mwa watu ambao siku ya leo umefanikiwa kuweza kuhudhuria semina takatifu ambayo imeendeshwa katika madhabahu takatifu ya Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Labda tujuze nini ambacho kimefundishwa katika semina hiyo.
Amina, mtumishi wa Mungu Gervas. Kweli kilichoongelewa leo katika madhabahu ya Baba Mtakatifu Malipo mamlaka Bwana Mungu chini ya jua ni kuzungumza juu ya kukazia kuhusu kitakacho siku ya ibada ya Jumapili, kuhusu Mfalme Zumaridi atakavyogawa mamlaka kwa watumishi wake. Na sasa ndio kilichoongelewa zaidi kupitia kwa watumishi wake wawili walioongea kwa kupokezana, akianza na mtumishi wa Mungu Dorcas, baadaye na Bibi Ushindi wa Mataifa, Bibi Ushindi Metusela, mzazi wa mfalme.
Labda mtumishi wa Mungu, kwa upande wako hali unaionaje, shamla shamla au maandalizi ya watu japo hata kimwili, dalili gani ambazo zinajionyesha?
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu kwa nilichoshuhudia leo. Kwanza uitikio wa watumishi katika kanisa walikuwa ni wengi wengi wa kutosha, wameitikia kwa maana roho zao nimeona zina shauku na kiu na kusubiria ambacho anakileta Mfalme Zumaridi, kitu cha thamani, kitu cha kiroho, maana anakuja kutoa mamlaka ya uponyaji kwa watumishi wake wote katika kanisa zima. Sasa ni jambo ambalo nimeona watumishi wengi wana kiu sana, mtumishi wa Baba Gervas.
Labda mtumishi wa Mungu unaweza ukatukumbusha japo hata maneno mawili matatu miongoni mwa maneno mengi ambayo Mungu ameyatamka ndani ya vinywa vya watumishi hao wawili.
Nikianza na Dorcas aliyefungua semina kabla ya kupokelewa na Bibi Ushindi, yeye ambaye alikuwa anakazia zaidi kuhusu ambacho baba anatembelea siku ya Jumapili, ametembelea hapo zaidi, lakini alivyoanza Bibi Ushindi Metusela ametembelea hapo, lakini pia naye akazungumzia kwenye masuala ya mawili, akazungumzia utii zaidi, pia akaja kwenye jambo la shukrani. Yeye ametembelea anga hizo mbili, lakini tofauti na Dorcas ambaye alikazia yeye zaidi kuhusu ambacho tunaenda kukipokea siku ya Jumapili, mtumishi wa Baba.
Labda mtumishi wa Mungu, kupokea si tatizo kubwa sana, tatizo ni kukitunza kile ambacho umekipokea. Labda ni yepi ambayo anatakiwa tuyazingatie ili kusudi vile ambavyo tutakavyokuwa tumebarikiwa na Mungu ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi visipate kuondoka ndani yetu.
Mtumishi wa Mungu Gervas, kwanza mimi binafsi kama mzee wa kanisa Yeremia nimemshangaa Mungu wa Zumaridi kiasi gani alivyo na upendo kwa watumishi wake. Maana mimi toka nazaliwa na umri wangu miaka 41 sasa nilionayo, sijawahi kuona kiongozi yeyote wa kiroho ambaye amebarikiwa na Mungu akiwa anagawa mamlaka kwa watoto wake wa kiroho ambaye amewalea na kuwazaa yeye mwenyewe, yaani wazazi wa kiroho sio wa kimwili. Muona mtumishi wa Mungu wa kweli anagawa mamlaka kwa watoto wake. Hata Mfalme Zumaridi kila siku anatuambia kwamba agano hili ni kubwa na ni agano la saba na la mwisho. Sasa anatupa mamlaka. Kitu kikubwa ambacho mimi nimetembea nacho katika semina ya leo na vile vile wakizungumza kwamba jaribu kutunza na kuhifadhi kile ambacho Mfalme Zumaridi ametupatia. Sababu hii mamlaka kubwa, mamlaka ya uponyaji, kwamba agano ni agano la dunia nzima. Dunia ni kubwa, hata dunia kama dunia yeye mwenyewe Mfalme Zumaridi hawezi kujigawa, hawezi kujigawa kama ataenda huku na huku na huku. Sasa kwa sababu sisi watumishi wake, watoto ambao ametubakaa, ametulea, ametufundisha, sasa sisi ndio tunamsaidia kazi ya kuponya dunia, kuponya watu waliofungwa na shetani. Kwa hiyo ni kutunza kile ambacho tunaenda kukabidhiwa Jumapili, mamlaka kubwa ya uponyaji. Watu wamekamatwa na shetani, watu wako kwenye vifungo vikubwa, tuweze kumsaidia Mfalme Zumaridi tuweze kuwaponya watu ambao wamekamatwa na shetani katika dunia hii. Mtumishi wa Baba Gervas,
Amina, ni kushukuru sana mtumishi wa Mungu Yeremia Rukaga. Pendo la Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua liwe juu yako mtumishi wa Mungu.
nashukuru.